Jumapili klabu ya Simba ama wawakilishi wa nchi yetu ya Tanzania kama inavyosemwa sasa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania kwamba Simba ndio klabu pekee ambayo inawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Simba watacheza mchezo wao wa mwisho kwenye hatua ya makundi dhidi ya klabu ya US Gendarmerie kutoka Niger, ambao Simba kama atapata ushindi moja kwa moja Simba anafuzu kuingia katika hatua ya nane bora ama katika hatua ya robo finali. Kumbuka mchezo wa nyuma kabisa Simba dhidi ya Gendarmerie kutoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo Simba akaweza kujiweka katika ramani nzuri kuelekea katika michuano hiyo ya shirikisho katika hatua makundi. Lakini pia kumbuka Simba katoka kupokea kipigo cha magoli matatu almanusura wenyewe Yanga anakuambia chupi chupi Simba kukutana na mkono kwa sababu penalty mbili ziweza kukoswa kule Benin wakati anacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo mjadala wetu wa leo ambao tumekuja hapa katika kijiwe ambacho kinapatikana katika maeneo ya Mbezi Makabe madukani, tumekuja kupata nafasi ya kupata maoni kuelekea katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili na utaonekana kupitia TV3. Kwa hiyo je, Simba atatoboa kwenye hatua makundi kumfunga US Gendarmerie katika uwanja Benjamin Mkapa Lupaso siku ya Jumapili? Kama unafungua televisheni yako, hichi ni kijiwe ambacho unakipata kila siku kuanzia siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia majira saa 1:30 mpaka saa 2 kamili, unapata nafasi ya kuweza kuona maoni mbalimbali na watu wakiweza kuleta machangizo yao kuelekea katika nafasi mbalimbali ama kwenye ushiriki wa michezo yetu katika kipindi chetu cha Kijiwe. Kumbuka tu usiache kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni TV3 Tanzania. Unaandika tu TV3 Tanzania Instagram, Facebook na Twitter unatupata hivyo. Lakini kama wewe unakitamani kijiwe hiki ukipata nafasi ya kuweza kukitazama tena ama vijiwe vingine, basi unaenda zako kwenye YouTube pale unaandika TV3 Tanzania unapata nafasi ya kuweza kuona vipindi vingine kibao ambavyo vimeweza kupita katika televisheni yako ya TVC. Mimi ni host wako Fantastic Gomako, unanipata kwenye Instagram, Facebook na Twitter hivyo hivyo, au sio? Sisi watu wa mtaani bwana huwezi kutukuta TikTok. Au mwanangu nyinyi mnakuwepo TikTok. Au sio? Sasa wanangu, mimi nataka nijue kwanza, hili chama lenu nyinyi lina kiongozi ama halina kiongozi?
Chama gani?
Hili chama lenu hapa la Mbezi Makabe, kijiwe chenu hichi kina kiongozi?
Huyu hapa kiongozi yupo.
Ndio huyo. Ndio mmeniambia ndio system usalama wa taifa.
Yupo.
Ndio mimi hapa.
Wewe mjumbe wewe.
Hebu shikilia kwanza bumzi. Shikilia bumzi.
Ndio.
Wewe ndio system mwenyewe.
Mimi ndio kiongozi.
Vua miwani basi kidogo babu.
Na macho yananiuma.
System havuagi miwani.
Macho yananisumbua.
System havuagi miwani.
Bwana, mimi ndio kiongozi.
Wewe ndio kiongozi mwanangu. Shughuli zenu nyinyi kubwa shughuli gani bwana?
Bwana, shughuli zetu hapa tunazofanya ni za bodaboda.
Boda boda maeneo ya Mbezi Makabe madukani.
Kije bodaboda ndo kazi zetu za kila siku tukiamka ndo shughuli zetu.
Boda boda zenyewe usalama kama zile za Keko na Manzese zile.
Hapa fulu vifaa, fulu kila kitu kiko sawa.
Kitu ya kila kitu
Maleseni tunaendesha bila wasiwasi. Hata town tunafika fresh.
au sio? Kuna boda boda nyingine unajua zinatembeaga saa ngapi unajua? Saa 12 jioni mpaka saa 12 alfajiri. Mchana zionekani. Nyinyi pikipiki zenu vipi?
Sisi tunatembea muda wote. Hata kukesha tunakesha.
Mwanangu lazima madereva hapa kwenu, hebu sikilia.
Madereva mchongo.
Hapa kwenu hamna madereva mchongo kweli?
Hamna madereva mchongo.
Wote fresh mafuru maleseni nini au sio?
Kama kawaida sana tu, ila kuna mapiloti.
Piloti ndio vipi yani mapiloti?
Ya. Mapiloti yani ukishika chuma Mwenyezi Mungu kukubali.
Chuma kinapaa.
Oh. Kwani wewe tu.
Au sio?
Yaani kama ukitaka kwenda Chalinze hapo dakika babu.
Sana tu.
Dakika moja lini?
Chalinze hapo dakika 0 babu huyu.
Kwa mnafukuzana mibasi hapo.
Yaani hapo madereva nambari hapa ndo wanapatikana hapa.
Basi yenyewe inasubiri, yaani basi yenyewe babu inasubiri.
Inasubiri. Au sio?
Sio poa.
Sasa wanangu nyie hapa kuna Simba na Yanga hapa. Hivi kwanza
Kama kawaida wapo kibao babu.
Simba mpo?
Wewe tupo Simba kibao. Kama wote.
Yanga wapo hapo. Yanga vipi? Yanga mpo?
Yanga.
Oya.
Yanga nani wewe, Yanga wewe?
Hebu mwanangu hebu sikilia. Uzalendo kama kawaida kwamba Jumapili
Ana uzalendo.
Kama kawaida
tumsupport, tuisupport Simba Jumapili au?
tunaisupport kuifungwa lakini sio kushinda.
Yaani mnafanya?
Ifungwe.
Ifungwe.
Yaani
Hiyo ifungwe.
Hawa ndio wachawi.
Sio swala kushinda mwanangu.
kwa nini ifungwe sasa?
Timu mbovu sasa, si timu ya mchongo tu ile.
Timu ya mchongo vipi?
Kile kikundi cha kiuni tu, hakina maana yoyote. Wamejikusanya tu pale basi, lakini hapa hamna timu. Timu lipo Jangwani pale.
Jangwani tuna timu gani wewe?
Yaani unaona
Kwani wauoni?
Tuna timu gani?
wewe Jangwani si mmekutana na wale nani wale Rivers si nani wale.
Nani ndio mpigwa?
Mapema tu asubuhi.
Mapema, yani timu ya jana waziri.
Mapema tu.
Mama kijana.
Wachezaji wetu wa hatari wamenyimwa vibali vyao. Ila lakini kama angegewa hivi, unamjua yule mtu mmoja mwenye rasta kama za kwangu?
Ndumbaro kasemaje jana? Ndumbaro kasemaje?
Ule mtu ambaye mwenye rasta kama za kwangu
Ana maajabu.
Na hiyo ya
muda wote.
Ana maajabu.
anatetema.
Ana maajabu.
Yule ana maajabu babu.
Ana maajabu.
Babu.
Unasema
Mapema.
Yule maajabu hana. Yaani ndio maana amepewa ng'ombe amekonda kama yeye mwenyewe.
Nani atamfuga?
ili
Wewe ng'ombe, wewe angalia ng'ombe aliopewa rafiki
Nani atamfuga ng'ombe?
Toka soka lianze hapa, kuna mchezaji gani kagewa ng'ombe?
yangu.
Hata kuku nani kagewa?
Ndio bora upewe kuku kuliko ile ng'ombe.
Bora babu,
Zaidi yake
Bora upewe kuku.
nikwambie kitu kimoja.
taja.
Hata ukienda hoteli kubwa, sawa? Yaani kuku ana heshima kama rais.
Sio kwa ng'ombe yule.
Si unaelewa? Ng'ombe amekonda rafiki yangu. Ile labda wampe
Kakonda vipi?
Sangombe sikasafiri yule katoka
kazi.
Kasafiri
mbali.
Amesafirisha vipi? Yaani yule pale Masai ameona kwamba yule pale anamaliza majani tu ameamua kumpa.
gharama yake. Kuna nani atakugea ng'ombe wake? Kuna nani atakugea ng'ombe wake hapa?
Yaani kwa nini
Analeta ng'ombe aliyokonda kwa sababu wachezaji wa Simba kamchunge ili anenepe bwana.
Nani? Na
amna akamchunge
wachezaji wa Simba ndo kazi yao.
Ndio maana akamleta aliyokonda.
nani?
Simba ndo kazi yao kuchunga ng'ombe, ndo wameletwa pale, lakini hakuna mchezaji aliogewa.
Masai kachagua yani.
Kwanza taja mchezaji yoyote unamjua wewe toka ligi imeanzishwa kagewa zawadi.
Babu, mimi nakwambiaje?
Wewe.
Fiston Kalala Mayele peke yake ndo aliogewa ule mzigo.
Nakwambiaje? Nakwambiaje babu?
Anataka niambie
Hebu tuame
Jinsi ilivyo. Masai na wa Masai na wajua mimi. Hawezi akakupa ng'ombe ambaye amenona hata siku moja.
hata siku moja.
Ng'ombe alionona anakula yeye mwenyewe babu.
Kwa sababu gani?
Si unaelewa?
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Zawadi, zawadi,
Wewe yule pale yule kwa sababu
Yule ng'ombe.
zawadi, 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 zawadi.
alitoa ahadi, kwa sababu alitoa ahadi kwamba ile alitoa ahadi kwamba mara 100 huyu nampa ng'ombe.
Hakuna cha ahadi, zawadi ni zawadi tu.
Amechagua moja mbili tatu, ameona huyu
Ndo Mayele.
Kako yule alikosa na ukame unakumbuka?
ndo amekonda huyu wa Mayele. Wewe umeona, wewe mwenyewe si umeona?
Kuna ukame unakumbuka ukame?
Ng'ombe ana misuli kama nini?
Hamna cha ukame, hamna cha ukame.
Ng'ombe misuli kibao babu.
Kwanza yule jamaa mwenyewe ng'ombe mwenyewe ngiana, ana ng'ombe watatu tu kampa Mayele mmoja. Hivi unategemea nani atakukupa?
Dume lake tegemeo, si ndio?
Ah, yani ng'ombe wake tegemezi ndio yule anamtegemea.
Hamna kitu kama hicho.
Hana ng'ombe mwingine.
Ng'ombe yule kakosa kosa na ukame, unakumbuka black?
Kakosa kosa na ukame wapi? Kuna ukame kwetu?
Mwaka jana ukame wa jana, mwaka jana.
Kwetu kuna ukame.
Mwaka jana mvua alikuwa hamna.
Kwetu kuna ukame. Nani?
Yule ndo ng'ombe wa mwisho alobaki.
Hakuna, hakuna.
Ndio maana akapewa Mayele.
Kwetu Bongo hakuna ukame.
Hakuna kitu pale.
Ah, ushawahi kusikia kuna ukame wapi?
Hakuna kitu pale.
Hamna wapi ushawahi kusikia kuna ukame?
Babu mimi nasemaje? Pale kuna mtoto mmoja, mtoto mdogo mdogo. Sawa? Anaitwa Pape Osman Sako.
Kutoka Senegal.
Mchawi mdogo, yani mchawi mdogo kama mchawi Kalaba.
Anacheza na vilema, anacheza na vilema, anacheza na vilema.
Kama mchawi Kalaba. Babu, wewe utamuona.
Huyu anacheza na vilema, huyu anacheza na vilema.
Wanamjua wenyewe. Ah, anamjua babu.
Hivi wewe kuna kapteni mwenyewe.
Eh? Babu, anamjua vizuri.
Unasema Sako atakuwa
Huyo Sako anacheza na vilema. Waarabu sasa tunawachezesha, unachezesha jua kali. Wewe Mwarabu wewe mchezesha jua kali. Mwarabu ucheza usiku kule unaona kichwa kuta. Sasa yule kazi ana atakutana na Bakari Nondo.
Mipango ile mdogo wangu.
Atakutana ndio utapomjua ile beki.
Wewe hiyo jenda malini sio Yanga wewe.
Ndio unapomzingua. Sasa unazungumzia tu watu wachezaji gani?
Babu, nikwambie kitu.
Na hata huyo unapoizungumzia Genda Marini wenyewe.
Mnyamazishe mtoto.
Hao Genda Marini wenyewe sasa hivi wamejipanga kivingine. Wanapokuja hapa na kama kawaida yetu sisi tutaenda kuwapokea. Tutaenda kuwapokea na sisi tunaenda kuwapokea.
Ushamba huo ni ushamba.
Na kazi mnayo.
Wewe ushamba.
Kazi mnayo.
Leta maiki mwanangu nimnyamazishe mtoto. Nampa kodi zake. Fiston Mayele, striker wa mchongo, forward wa mkopo.
Seka bora wakati wote.
Tulia mdogo wangu, tulia nikupe kodi kali.
Seka bora wakati.
Oya. Forward wa mkopo, au sio? Hapo lile ng'anga lazima ling'ate, dakika za mwisho lipe mkataba, halina maajabu. Walisainisha afu waone ba mdogo lile ng'anga ninavyokuambia. Si utaona babangu? Si tupo. Sema nini mdogo wangu, sasa nikuelekeze. Hapo Jumapili mdogo wetu. Tunawaomba mje na jezi zenu.
Tunakuja kama kawaida, tunakuja kwa tunafungwa mapema lazima.
Sikiliza. Tarehe 3 mje, sikiliza mdogo, mje wengi, mtushangilie. Wanaume tunacheza, tupo ng'ambo, mabichi boy mmekaa mnatuangalia.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho.
Afu muone show tunawaonyesha.
Hamna kitu kama hicho.
Uje, mimi naomba nikuulize kwanza, umeniambia Fiston Mayele striker wa mchongo wa mkopo.
Babu.
Lazima afanyeje?
Ng'anga lazima ling'ate, lipewe saini.
Akishapewa saini.
Mkataba mpya.
Ndio hivyo likisapewa saini kama kawaida linaita ushubwada ndani.
Hebu shikilia kwanza. Striker.
Striker mchongo, forward ya mkopo.
Alafu
Ndio vile vile, maajabu hamna.
alafu kwa hiyo akishapewa mkataba ndo
Inabidi ling'ate dakika za mwisho ile watu walisainishe. Si unaona ling'apo.
Wewe kashakubali kwamba ni striker bora.
Oh, uoni? Ba mdogo uoni mechi zake?
Kashakubali. Ni ubishani wa kwao tu.
Mechi zake uzioni? Akiingia hapo kati ninavyokuambia ni chuma kimoja lakini mpaka kule watu kibao we. Nini ba mdogo kacheze ng'ambo, tupo kwa wanaume
Goli lenyewe moja moja.
Ndio hilo
tunabobisha.
Goli moja moja, goli moja moja.
tunaloondoka nalo.
Sio wanaume tunabisha ng'ambo.
Haya tunaondoka nayo.
Tunabisha ng'ambo.
sasa wanangu, hebu kwa mfano sasa game ya Jumapili ile, si ndio? Game ya Jumapili na USGN. Kwa jinsi ambavyo nyewe wana Simba mmeona zile tatu mzopigwa kule Aseki kule, si ndio?
Zinajirudia tena.
Hapa kwa Mkapa zinafanyaje?
Zinajirudia tena. Zinajirudia tena zile. Tatu zinarudia.
Kwa nini zinajirudia?
Na safari zile tumeona wenyewe mmekata zile zilikuwa saba.
Hebu shikilia.
Zile zilikuwa saba. Umeona zile zilikuwa saba. Yaani almanusula tu Manula sijui siku hiyo aliamka vipi sijui siku hiyo. Hiyo ni kwa nyinyi. Hiyo ni kwa nyinyi. Manula bora kwa nyinyi kwa kuwa hamna wachezaji. Hamna wachezaji. Hamna wachezaji. Ila kwa kuwa sisi tuna wachezaji wengi. Kazi Manula atazana namba ngapi kwetu? Labda aje golikipa ina maana tumweke Diarra nje. Tumweke Diarra nje.
Diala ndo nani?
Tumweke Diarra.
Diala ndo nani? Diala, kwani wakati mnaenda kushiriki michuano ya kimataifa Diala hajakuwepo?
Kushiri tumweke nje. Kushiri tumweke nje. Kushiri tumweke nje. Ngoja niwaambie nani?
Hajakuwepo Diala.
Diala.
Wakati mnashiriki michuano ya kimataifa Diala hajakuwepo?
Hakuwepo.
Hajakuwepo.
Hajakuwepo, hajakuwepo wapi?
Alikuwepo Gaddafi.
Amepiga misumari mingapi yule? Au unajisahaulisha?
Hiyo misumari.
Ndani.
Wachezaji wetu muhimu wamenyimwa vibali vyao.
Babu, hakuna kitu kama hicho.
Mngetugea vibali, wangetugea vibali vyetu.
Nakwambiaje? Ipo hivi. Sasa
Ndio mngeona.
ili mkae kwenye kodi. Kwanza kaeni kwenye kodi, cha kufanya Hiyo siku ya Jumapili tunaomba mje kwa wingi. Sawa? Na muende mkawapokee airport, alafu muwapeleke kule kwenye kambi yenu kule Kigamboni, mnawapelekaga kule.
Tunawapeleka. Tunawagea kila kitu, tunawagea kila kitu.
Muwapeleke. Kwa Mkapa siku zote sisi tunajuaga hatoki mtu babu.
Sisi kwanza tuna hela. Sisi tuna hela.
Babu hatoki mtu kwa Mkapa babu.
Kwanza chama letu lina hela.
Hebu tumsikize mjomba.
Chama letu lina hela.
Mjomba unasemaje?
Yaani ukizungumzia Simba, Simba kwa Mkapa, kwa Mkapa bingwa wa tatu duniani Afrika alikufa moja pale.
Simba Sports Club. Al Ahly, si ndio?
Yaani mapema, yani kwa Mkapa karibuni sana kwa Mkapa sisi kama kawaida.
Mapema tu. Asubuhi tu.
Yaani kwa Mkapa sisi hatuna kinyonge. Tuwajaze uwanja muangalie maajabu. Robo hiyo hapo.
Hawezi, subiri kwanza. Wewe unasema bingwa wa dunia watatu, si ndio?
Bingwa wa tatu duniani.
Wa mshindi watatu, si ndio? Al Ahly. Lakini Udisongo hapa alichomoka, kuna wale Jwaneng Galaxy hapa alichomoka. Au kumbuki?
Mjomba, nakwambieje? Tuangalie sisi Yanga walifanya
Fitna za Yanga tu zile.
Ilikuwa
maajabu yao, lakini kwa sasa hivi kwa Mkapa, hebu njoni kwanza. Karibuni sana.
Fitna za Yanga na sasa hivi tumeshajua dawa yao. Mtu akija pale lazima akae.
Dawa nini? Kwani wewe kutolewa na Jwaneng Galaxy na Udisongo kwa ni fitina za Yanga?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kuna mambo fulani yameingiana.
Kwa sababu Yanga walijipanga ili kufanya mambo yao wenyewe.
Yaani wapi waliyafanya?
Waliyafanya uwanjani.
Kamati za ufundi babu.
Kamati za ufundi na zinaendelea.
Kamati za ufundi.
Yaani
Sasa hivi hamwezi kitu.
Ujue ule uwanja katengeneza Mchina ule.
Ndio.
Sasa wewe unafanyaje pale vitu vyako?
Sasa hivi tumekuja kugundua, na ndio maana baada tu ya kuja hata wale Sevilla. Tumecheza na Sevilla pale. Yanga amewahi kucheza na nani pale timu kubwa?
Yanga.
Unayojua wewe Afrika au duniani?
Hamna.
Amecheza na timu gani pale?
Hakuna kitu na Somalia.
Nje ndani kwa Mkapa.
Hebu Yanga amecheza.
Amecheza na timu ya taifa Somali.
Hebu shikilia. Shikilia, Yanga amecheza na timu ya taifa Somalia. Kwa hiyo nao wamecheza na timu kubwa.
Timu kubwa kushinda hata hiyo wanaizungumzia wao. Wao wamecheza na klabu, sisi tumecheza na taifa wewe. Nyinyi mmecheza na klabu, sisi tumecheza na taifa. Kwa hiyo hamtuwezi sisi, eh? Nyinyi mmecheza na klabu, sisi tumecheza na taifa, kwa hamtuwezi bado.
Babu.
Nyinyi bado.
Wewe tokea babu.
Wewe lini umewahi kucheza na timu ya taifa?
Babu.
Lini umewahi kucheza na timu ya taifa?
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo Yanga kwa hiyo Yanga ndio klabu pekee ambayo imecheza na
Unataka kwenye klabu? Cheza na timu ya taifa wewe. Yanga ni klabu pekee iliyocheza na taifa, yaani taifa, timu ya taifa ya Somali. Hiyo mwingine.
Babu. Wewe tokea yani mimi naomba nikuulize ndugu yangu wewe, sawa? Wewe umekuja hapa ile kutufuata sisi, umetukuta ile tupo kwenye furaha, au sio? Wewe tokea uzaliwe ulishaona wapi? Ulishaona wapi wewe klabu ikizana taifa?